Utakumbuka hivi karibuni kuna mchungaji mmoja tulimuondosha nchini kutokana na kukiuka sheria ya msajili, na mmeshuhudia huko alipokwenda amekuwa akisambaza clips za video kuthibitisha kwamba aliyokuwa akiyafanya yalikuwa ni mambo ambayo ni kinyume kabisa na mafundisho ya kitabu cha dini, ikiwemo masuala ya kutapeli watu, kuwatoza watu fedha si kinyume na utaratibu, kuaminisha watu kwamba miujiza inaweza ikawafanya wao wawe matajiri au wawe wamepata ufumbuzi wa matatizo yao, mambo ambayo ni kinyume na mafundisho ya dini zetu. Tulichukua hiyo hatua. Nimefarijika sana na nawapongeza sana kwamba kanisa lenu la Adventista wa Sabato si sehemu ya watu wanaohubiri mambo kama haya. Nataka nichukue fursa hii kuwapongeza kwa kusimamia misingi iliyokuwa sahihi ya mafundisho ya vitabu vyetu. Lakini toa wito kwa watu wengine wote ambao wameamua kuingia katika shughuli za kidini kufuata misingi ya sheria ambayo inayalenga katika kuhakikisha kwamba wanafuata mafundisho ya vitabu wanavyoviamini. Uhuru wa kuabudu kwa mujibu wa katiba upo, lakini hautakiwi kuvuka mipaka. Hautakiwi kuvuka mipaka, kuvunja sheria za nchi yetu, na si kwa wageni tu kama huyu ambaye tumemwondosha, hata kwa wenyeji. Ziko sheria ambazo sheria lazima zifuatwe. Sheria hizi zimetungwa kwa maslahi ya wananchi wa nchi hii. Hivyo nimeona nichukue fursa hii vile vile kulisisitiza hilo. Swala la maadili kwa vijana katika wakati mwafaka.